أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu mashekhe mlopamba meza kuu, nimefarijika sana kuwaona mashekhe kutoka maeneo mbalimbali, Samahat Sheikh Jaafar Ammar Mazoa na wote ambao wameandamana naye kutoka Tanga. Nimefarijika sana kumuona pamoja na Sheikh Ahmad na wenzake, Sheikh Shabani Hussein kutoka Zanzibar. Lakini vile vile nafurahi sana kuwaona mashekhe kutoka Singida na Sheikh Ammar Mkanga, kama ambavyo tuna mashekhe kutoka Rwanda ongozwa na Sheikh Ibrahimu hapa, kutoka Kenya Sheikh Shabiri na wenzake, Masha Allah. Lakini vile vile tuna Sheikh Hamza kutoka Morogoro, amependeza pale, Masha Allah, na wengine ambao sijawataja. Na tuna pambo letu katika meza kuu hii, Sayyid Muhdhar ambaye ni kijana wetu, ni Sayyid. Katika jamii ya wanadamu kote ulimwenguni, mwanadamu kama mtu binafsi au jamii fulani ina vitu vinavyomfanya awe na ushawishi kwa wengine, kwa lugha nyingine awe na nguvu kwa wengine. Sio wanadamu wote wana ushawishi. Kwa hivyo kuna mwanadamu ambaye akiwa mahala katika jamii, nguvu yake, natumia neno nguvu, na ushawishi wake ni mkubwa kwa wale wanaomzunguka, na sisi tunakubali hilo. Kwa hivyo akiwemo pale kijijini au pale mjini, anakuwa yeye ni kibla cha wengine. Mambo mengi ili yafanyike lazima yeye atie mkono, kwa sababu ana ushawishi. Wakati mwingine sio mtu binafsi, jamii fulani ya watu miongoni mwa jamii zile inakuwa na ushawishi mkubwa. Mara nyingine la nchi, katika nchi nyingine zinazoizunguka nchi ile, ile nchi inakuwa na ushawishi mkubwa kwa nyingine. Lakini swali dogo ni kwamba ni vitu gani vinavyofanya mtu au jamii au nchi iwe na nguvu au ushawishi kwa wengine? Taban, sisi tunaamini sote na dunia iko hivyo kwamba elimu ina ushawishi. Mara nyingi mtu mwenye elimu taifa lingine anakuwa na ushawishi, anakuwa na nguvu. Na mara nyingine taifa ambalo liko baina ya mataifa mengine lina elimu, limewekeza katika elimu, linakuwa na ushawishi kwa mataifa mengine. Ndio maana hivi karibuni nilikuwa nikitizama, nikisikiliza katika moja ya vyombo vya habari, na leo nilikuwa nikitizama, wameweka renki, wanasema kwa Kiingereza, wameweka daraja za university duniani kuanzia namba moja ni ipi, kwamba hii ndio university namba moja yenye ushawishi na nguvu na elimu kubwa. Sasa utakuta zile university ni zile tulizozoea, Oxford, Stanford, sijui Cambridge, bado zinashika nafasi za kwanza. Na kwa bahati nzuri Irani imepata university kadhaa nyingi, zimeshikashika namba kwenye 300 huko na ngapi, lakini jambo la kujifaharisha. Na katika maeneo yote, sio eneo moja tu, kwamba katika sayansi, katika sanaa, katika mambo ya teknolojia, katika mambo kadhaa. Na kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu ikiwa Mna university zenye nafasi kubwa kimataifa, maana yake ni kwamba ushawishi wenu pia unakuwa mkubwa, kwa sababu ni elimu. Katika miaka ile ya kabla kuzaliwa Nabii Isa, wale wanafalsafa wakubwa watatu ambao mmewasoma mashehe katika falsafa, kina Socrates, Aristotle na Plato. Sababu ya Wagiriki kuwa maarufu mpaka leo hii ni ushawishi wa kielimu, sio wa kijeshi wala wa kiuchumi. Elimu. Kwa hivyo walifahamika sana duniani mpaka leo hii. Ukiambiwa neno democracy unaambia limetoka kwa Wagiriki, limefanywa hivi, limenyambuliwa vile. Maneno mengi ya kielimu bado tunaishi katika wahi wa elimu ya Kigiriki. Kwa hivyo walikuwa na ushawishi wa kielimu. Wa Misri walikuwa ni walimu wao, pia walikuwa na ushawishi wa kielimu mkubwa. Na hili linafahamika wazi kwamba elimu ina ushawishi mkubwa, na utaona kwamba nchi zilizowekeza katika elimu kama kule mashariki ya mbali kina Malaysia na wengine zimeweza kupiga hatua kwa kasi haraka sana. Kwa hiyo kwa mukhtasar, tunakubaliana kwamba ilmu inaweza kumfanya mtu au taifa likawa ni kibla cha wengine, akawa mwenye ilmu ana ushawishi kuweza kuathiri dunia. Na sote tunafahamu namna Mtume alivyohimiza kuhusu ilmu. Nitakwenda haraka haraka kidogo. Katika nguvu na ushawishi vile vile wa mtu au jamii au nchi ni zile nguvu za kijeshi au za mwili wa mtu, huwa zinaleta ushawishi vile vile. Zamani hii inakwenda ikiisha kidogo, kwamba yule mtu mbabe mbabe anaweza kupiga wenzake makwenzi sana, anaweza kufanya vurugu, fujo, watu wanamzunguka, wanajenga urafiki, na anaweza kuamrisha watu wakasikiliza. Ndio maana hata kule jela wanasema kwamba mtu yule mkorofi mkorofi ndo anachaguliwa kuwa nani? Yani vigezo ni kwamba ushaonekana namna ulivyokuwa, basi unaambiwa wewe sasa ni kiongozi. Kwa hiyo lazima utietie mbwembwe kidogo, nini, mabavu. Sasa zamani ilikuwa sisi, na nadhani hata sasa hivi, mitaa na mitaa watu wanapigana, lakini kuna watu ambao ndio vichwa. Ukienda kule katika baadhi ya nchi kama Colombia wapi, kuna wale wababe, wao wanatuma tu watu wanakwenda kupora, wanaleta na wanaleta kwa uaminifu, kwa maana ushawishi ni kuwa na nguvu, unaweza ukapiga wenzako. Na dunia inatuonyesha kwamba nchi yenye uwezo mkubwa wa kijeshi wa kupigana na wengine ina ushawishi, inaweza ikaingilia kati, ikafanya inavyotaka, ikaingia Iraq, ikaingia Syria, ikaingia Yemen, na mwingine akaogopa kufanya jambo kwa sababu ya uwezo wa nchi ile. Na hili Mungu hajalikataa, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Kwa maana hili linatishia, linaleta athari. Na Mtume akatuambia kwamba lazima tujipambe na sifa kama hizo, kwamba una uwezo. Almu'minu alqawiyyu khairun min almu'mini. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kufanya mambo, anaweza kuogopwa, sio? Kwa hiyo nguvu za kijeshi tunakubali kwamba zinaleta ushawishi, hasa katika ulimwengu wa mabavu na ubabe. Kwa hiyo Waislamu lazima wajipambe na nguvu hizi, wajiandae kuwa na ushawishi, watishe, hasa kwa wale maadui. Lakini hizi nguvu ambazo ni za kupigana moja kwa moja hii zinaelekea kupitwa na wakati. Wenyewe wanaita alquwatu as-salba au al-khashina, hizi nguvu za mabavu. Sasa hivi kuna kitu wanachokiita alquwatu an-naima. Alquwatu an-naima, sisi Wapare tunaita soft power.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hiyo kwa kipara inaitwa soft power, nguvu laini. Nguvu laini maana yake ni kwamba unaweza kumpiga mwenzako bila kutumia mabavu. Unaweza kumwathiri mwenzako bila kutumia mabavu. Na dunia sasa hivi iko hivyo kwamba kuna watu ambao hawatumii hiyo hard power, wanatumia soft power, alquwatu naima. Na watu wanawekeza katika hilo, namna gani wanaweza kushawishi wengine bila kutumia mabavu, kuwa na ushawishi na nguvu bila mabavu. Kuna mtu amezungukwa na wengine, lakini ukimtizama sio kwamba ana nguvu fulani tu ya kuweza kuwashawishi watu wamzunguke. Hili vile vile linaleta ushawishi katika jamii. Wengine ni vipaji, ana kipaji cha kuwafanya watu wamwandame, wamfanye kibla. Hili lina vigezo vyake, lina principles zake, kawaidi zake, na dunia sasa hivi inaelekea huko. Kuna kutumia taarifa mbalimbali kuwaingia watu, kushawishi mabongo ya watu. Mitandao hii inakufanya wewe uone kama wao, ushawishike. Alafu kuna nguvu za kisiasa. Siasa ni ushawishi. Ukizungumza siasa ni uwezo wa kushawishi. Siasa ni uwezo wa kushawishi mtu mwingine, sawa sawa kwa kutumia propaganda au jambo jingine. Na wanasiasa wengi wa leo wanatumia nini? Propaganda. Na propaganda ni mbinu ambazo inawezekana kabisa zikawa zinatumia uongo na hila wakati mwingine. Lakini hili limo kwa maana ya kwamba hata Banu Umayya, Banu al-Abbas wametumia propaganda, sio? Wakaweza kuleta ushawishi. Nguvu za kisiasa ni uwezo wa kuhakikisha watu wanakuelekea wewe. Na wanasiasa ni watu ambao Waingereza wanasema wanazungumza mambo ambayo ni general, hawaji kwenye kuvunja vunja jambo, yani akalielezea kwa undani. Wanazungumza na hisia kuliko akili. Si kama tunaelewana? Kwa hiyo ukiona watu wanashangilia sio kwamba wameelewa sana, bali wamehamasika sana. Sasa kuna watu wana nguvu hizo za kuhamasisha watu wakazungumza umumiyati, lakini tafasili hazisemwi, zinafunikwa. Na ukimtaka leta tafasili, nitawaleteni barabara vipi? Hamna maelezo. Wakati wa kampeni tutagaia ajira, tutafanya ajira. Ikishaisha kampeni, wakiwa wameshinda, wanasema nini? Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kuajiri, tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza fursa za ajira. Sasa wakati ule anakuja kwenye tafasili, fursa za ajira zitajengwa vipi? Umuman, nguvu za ushawishi wa kisiasa haziko katika level ya dola tu, hata kwa mtu na mtu. Kuna watu ambao ndio wale wanawake wa mjini pale katika mji wa Nabii Yusuf, Alipoona umbea umezidi akawaita niswa wale. Maanake wale kuna wanawake katika kila mji, ukitaka jambo lako likae sawasawa waite, ukitaka liharibike mara nao, mara moja wanakuchafua. Na si kwamba wao wasafi sana, hawa wako katika kila mji, wakiamua jambo, yani mwanasiasa akitaka jambo anawaita wao, anazungumza nao, kisha wao wakishakaa kikao wanasema wala usio na wasiwasi. Wana pesa hawana, wana mdomo tu wale, wanajua namna ya kupanga maneno na kuwatengeneza watu. Hii ni siasa, na hizi nazo ni nguvu. Na siasa hizi katika Uislamu zipo, lakini zina mipaka yake. Lazima ulinde ile mipaka. Mtume alitumia siasa vile vile za ushawishi, lakini ni moja katika nguvu, na ni nguvu muhimu sana za namna ya kuishi na watu, kujua utakaa nao vizuri. Kuna watu ukiwaalika tu chakula umemaliza, sio? Wazee wetu zamani, jamii kama za Kimasai, unajua kabisa ukishafanya kitu fulani, mkakaa mkachinja pamoja, mkala pamoja, hata ukoo anaweza kukugaia ukaitwa Moleli au Laiza. Na haya ni mambo ya kweli, sio? Kwa hivyo ni kujua maeneo gani ambayo unaweza kushawishi watu.
Zile nguvu za kina. Ukishajua mila za watu, ukajua pa kupitia, basi. Haya nimeyasema haraka haraka tu kwa sababu lengo ni kuzungumza nguvu namba 4 ya kiuchumi. Tumezungumza ilmu, tumezungumza mambo ya kijeshi na mabavu, tumezungumza mambo ya siasa kwa ufupi sana, lakini lengo letu ni kuzungumza nguvu za kiuchumi. Ukisoma hadithi mbalimbali utaona kwamba elimu ni namba 1. Ukizungumza na wataalamu wa mambo ya kijamii wanasema kumwezesha mwanamke, wanakuuliza kitu namba 1 ni nini? Elimu. Lakini vile vile aweze kuwa na uwezo wa kupata kipato cha kutosha. Uchumi nao upo. Na sisi sote tunakubaliana elimu ni namba 1, lakini hapa nilitaka kidogo tuweke kituo kwa dakika chache. Ni kweli elimu inaleta ushawishi sana duniani. Watu wengi wameendelea kwa elimu na teknolojia. Uchumi una nguvu, una nafasi, lakini sio sawa sawa na elimu. Lakini, na hapa tupigie mstari, ulimwengu wa kibepari, wa kiliberali umetufanya tufikie mahala kwamba elimu iwe kama vile nani, uchumi uwe kama vile ni namba 1. Sina maana ya kusema uchumi ndio kila kitu, lakini maisha tunayoishi, mazingira tunayoishi ya kibepari yamefanya uchumi uelekee kuwa namba 1, kinyume kabisa na inavyotakiwa iwe. Kwa sababu nyingi. Tizama kwamba leo hii ili upate elimu nzuri lazima uwe na pesa. Ni kweli si kweli? Ukienda kutizama gharama za mwaka tu za kusoma katika baadhi ya university hizo zinazotajwa hizo kama kina Stanford na wengine, yani dola 60,000 mtu anasoma kwa mwaka mmoja. Ndugu zangu, dola 60,000 mnajua ni kiasi gani cha shilingi za Tanzania? Yani zaidi ya milioni 130 mtu anasoma kwa mwaka, bado mwaka wa pili, bado mwaka wa tatu, na pengine akaenda mpaka wa tano. Swali, je, atakayeenda kusoma kule ni maskini? Maskini hawezi kwenda kusoma kule. Na kama akienda mwenye uchumi, maanake jamii itakuwa na watu waliosoma kwa sababu wana nini? Wana uchumi. Sasa usiende Stanford, ukaenda Oxford, ukaenda sijui Cambridge. Hapa kwetu nyie walimu wangapi katika nyie watoto wao wanasoma shule za serikali na wangapi wanasoma shule binafsi? Na kwa nini? Kwa nini pamoja na hali yako ngumu unatafuta pesa umpeleke mtoto wako katika shule binafsi? Ni kwa sababu unaamini kule kuna elimu bora zaidi. Ni kweli si kweli sijui, lakini unaamini hivyo, sio? Kwa lugha nyingine ni kwamba uchumi sasa unaonekana kwamba ndio unaotengeneza elimu nzuri. Na hivi ndivyo tulivyofanyiwa. Si lazima ingepaswa iwe hivyo. Ilipaswa elimu isiwe ni bidhaa inayouzwa hivyo inavyouzwa. Sasa hivi, na tusikilizane vizuri, katika vitu vinavyofanya university ipewe namba ya mwanzo ukilinganisha na nyingine, miongoni mwa vitu hivyo ni nini? Kwa kadri gani university ile imefundisha watu kutoka nje ya nchi husika. Yaani kwa mfano hauza hapa, tunasema hauza tukizipima hapa Tanzania hauza, tunasema mathalan, tunasema ABC namba 1. Kwa nini? Kuna wanafunzi wa Rwanda, wa Kongo, wa Komoro, wa Madagascar, wa Ethiopia, wa kadha. Tunasema hii inachukua namba 1 kwa sababu ni ya kimataifa. Imeweza kuwa na ushawishi nje ya mipaka ya nchi yake. Lakini jingine linalokipa chuo chochote, chuo kikuu, hadhi ni tafiti zilizofanyika za kielimu. Idadi ya tafiti za kielimu zilizofanyika zikawa zimekubalika. Sasa hapo tupigie mstari. Utafiti Katika ulimwengu tunaoishi unaathiriwa sana na pesa, uchumi. Yaani ukienda KCMC Hospital, ukienda Muhimbili, kuna kitengo cha utafiti wa maradhi mbalimbali, na kina pesa nyingi tu za utafiti. Lakini tatizo la dunia leo hii ni kwamba zile tafiti zina watu wanatoa pesa. Yaani utafiti ni gharama kubwa, lazima utolewe pesa, na mara nyingi zile pesa zinaathiri matokeo ya utafiti. Zile pesa ndizo zinaamua kwamba unajua aliyenipa anataka nini, kwa hiyo nitazungusha mambo mpaka nifikie pale anapotaka. Nchi ndio imetoa pesa, inataka mfanye utafiti, mnairidhisha. Dunia nzima tafiti zinaathiriwa na pesa. Hili ni tatizo jingine. Kwa hiyo ulimwengu huu umetupeleka mahala kwamba sasa pesa zimekuwa ndio kibla cha watu wote. Na hili hakuna haja ya kutoa mifano mikubwa mikubwa. Leo hii sasa hata ndoa zetu, ukifikiria kwamba unapendwa sana, ngoja siku pesa ziishe
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
ndio utajua. Na hivi imekuwa ni vigezo sasa hivi. Unaweza ukawa chongo, unaweza ukawa kengeza, lakini anakuambia hayo macho yako ndo ninayapenda. Anaweza ukawa umepauka akakusifu mpaka ukaamini kwamba wewe ni mzuri kweli. Kweli, pengine kweli unatizama kwenye kioo. Dunia iko hivyo, vigezo vimekuwa hivyo. Na lazima tuzungumze hili wazi, hauza ambayo haina pesa inakufa. Ni kweli si kweli? Inakufa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kazi yake iliweza kusimama kwa sababu kulikuwa kuna mali za Khadija zikatumika kwa ajili ya kusukuma mbele Uislamu. Sasa hivi kuna watu wangeweza kufanya kazi kubwa, na mimi nasema wazi, kuna vijana wako nje wanasoma, unasikia amekaa miaka 7, amekaa 10, amekaa 12. Ni kweli si kweli? Ni wenzetu hapa. Lakini mara nyingine mnasema jamaa anapenda ilmu sana bwana miaka yote, kumbe anafikiria akirudi afanye nini, aanzie wapi maisha. Kule angalau kuna khubzi unazipata, ukipita pita huku kuna chai, kuna posho ya sasa. Na kila unapochelewa ukirudi hapo unamkuta fulani ana kigari chake ana nini, kwa sababu alitangulia akahangaika mpaka akapata kigari chake na kishamba. Wewe unaanza alifu kwa ujiti, kwa sababu kasome utakavyosoma, ukija hapa huna source ya income, hutofikiria hata kuvaa kilemba, utakipeleka wapi shekhe? Ukisema haya mtu anaweza kuona sasa mashekhe pesa hawa. Hapana, yasemwe kwenye mimba. Mashekhe wa zamani hazifati pesa kwa matajiri, analetewa. Wa sasa hivi huzipati mpaka uzifuate, na kama alivyosema shekhe, na utadhalilishwa. Kwa hivyo wajibu wako ni kuzitafuta bila kuacha wajibu wako wa msingi ambao wewe tuseme ni kitu ambacho umekivaa, ni lebo yako, umeamua uwe shekhe. Sasa katika hali kama hii tukubaliane kwamba haya mengine yote sasa hivi yanaathiriwa na uchumi. Kwa wale wanaojua, hasa kwa mashekhe waliokuwa mbele hapa, watu wazima, mwanzoni wa miaka 90 shirikisho la Urusi lilianguka, pakavunjika vile vinavyoitwa vita baridi. Sasa ikawa watu wote wameunga NATO, Warsaw ikawa kama imekufa. Lakini nani anaweza kusema kwamba Urusi ilishindwa kwa sababu ilikuwa ina nguvu za kijeshi dhaifu ukilinganisha na Marekani? Si kweli. Urusi mpaka leo hii ni katika nchi zenye nguvu kubwa sana ya kijeshi, na ilikuwa mbele hata ya Marekani. Walianza kwenda mbali kwenye anga za juu kabla ya Marekani. Kwa hivyo walikuwa na nguvu za kijeshi, na ndio tabia ya nchi za kisoshalisti kwamba zinawekeza katika jeshi kuliko hata uchumi wa wananchi. Yaani ukienda Korea Kaskazini na Korea Kusini, Korea Kaskazini ina nguvu za kijeshi kubwa sana, lakini maisha ya wananchi unaweza ukalinganisha na Korea ya Kusini? Hapana. Kwanza wao wakipata fursa wanakimbilia kusini, kwa sababu kule maisha ni mazuri zaidi, kwa sababu nchi za kisoshalisti zina historia ya kuwekeza kwenye jeshi sana. Hata Syria miaka ile ya nyuma walikuwa na nguvu kubwa ya kijeshi, japo uchumi ni dhaifu. Moja katika hatari za Saddam ni kwamba aliwekeza katika jeshi sana, mpaka alikimbilia kwenye silaha za kemikali. Kwa hiyo alikuwa ni hatari. Moja katika jeshi kubwa sana lilikuwa la Iraq na nchi nyingine za kisoshalisti. Sasa hawa Warusi, lile shirikisho lilishindwa vita baridi kwa sababu ya uchumi, sio kwa sababu ya mambo ya kijeshi. Uchumi ulipokuwa dhaifu, walikuwa hawana pumzi za kuendelea kupambana. Na kwa wale wenye umri wetu, mnakumbuka mashehe hapa mbele, sisi tulipopigana tu na Idi Amin kwa muda mfupi, hali yetu ilikuwaje kiuchumi? Kwa sababu kama huna pumzi ndefu za kiuchumi, huwezi kuendelea na vita, utaishia njiani, utavishindwa vile vita. Kwa hivyo utaona kwamba nguvu za elimu kwa sasa hivi zinahitajia uchumi, nguvu za kijeshi zinahitajia uchumi, na nguvu za kisiasa. Leo hii Sheikh Maulid yuko kwenye siasa huko, muulizeni. Nguvu za kisiasa, huna kitu, no pay no say, huwezi hata kualika watu wakala chakula, wewe huwezi kuwa na ushawishi. Ndio maana mtu anasema sina pesa za kampeni bwana. Ha, pesa za nini? Nchi zilizoendelea, kama huna pesa wewe au huna watu wenye pesa wanaokuzunguka, hushindi. Ina maana nguvu za kisiasa sasa hivi unaweza ukawepo wasema huyu jamaa huyu anaweza bwana, lakini atatupa nini? Hana cha kutupa bwana, akae pembeni. Kwa hiyo tukubaliane kwamba tunaishi katika mazingira haya tunayafahamu kwamba kama hatuna uchumi hatuwezi sisi hata kidogo kuwa tutakuwa na ushawishi, tutakuwa na nguvu. Na Mungu atupe taufiki. Kama ABC imeweza kuchukua wanafunzi mia mia na kadhaa, kesho ikikosa nguvu za kiuchumi lazima ipunguze, sio? Haiwezi kuongeza vituo, haiwezi kufanya vile, haiwezi kufanya kile. Sasa tuje tumalizie shauri letu hapa. Mara nyingi ukiambiwa zungumza kuhusu uchumi, watu wanafikiria unawapa solution ya matatizo yao ya kila siku. Na ukikosea ukiwa kiongozi ukamwambia mtu wewe una mpango gani bwana? Akamwambia lakini kimaisha una mpango gani? Ujue kwamba mpango utakaokuja ni kukuomba capital, mtaji. Yaani ukimuuliza ana mpango gani, ujue mpango namba moja itakuwa utamsaidiaje mtaji. Na ukiweka katika mazingira tunayoishi sasa hivi, ukiweka wanaita qardhun hasana, mashekhe wanajua kwamba shekhe wangu hatanifanya chochote hata nkizila, hawezi kunipeleka polisi wala pengine. Kwa hiyo mifuko mingi ya qardhun hasana ilishafilisika, na waliofilisi mashekhe, sijui ni Said Shuhada, ni ABC, sijui nani, inakwisha shekhe. Sasa jitihada kubwa lazima zianze kwa muhusika mwenyewe. Hata tukikaa hapa tukapanga na bajeti na pesa, hizo sio zako, huo sio mradi wako, ni mradi wetu, bado hautokusaidia sana. Inatakiwa wewe binafsi uwe na wakwako, unapanga nini? Kwa nini pale kijijini watu duka ni la fulani tu, na wewe uko pale na haufundishi muda wote, umeshindwa kuweka duka? Sasa kama hatuwezi kubuni na kuiga pia hatuwezi. Ile kuiga tu kwamba jambo fulani amefanya fulani amefanikiwa na mimi nifanye, hatuwezi. Yaani hapa katika kikao hiki hakuna msaada wowote wa kumsaidia mtu kiuchumi zaidi ya kumwambie kapambane. Na huo ndio ukweli. Na zile utakazopambana ukazipata utakuwa na uchungu nazo, utakuwa taratibu, utakuwa.
Tukikaa hapa tukasema jamani, tunaanzisha mradi wetu, kila mmoja atoe kiasi fulani kila mwezi. Huo ni mradi wako huo? Huo ni wa kwetu huo, sio wa kwako. Hauwezi kukukomboa wewe. Hamwezi mkakutana katika kikao kama hiki mkaanza kubadilishana, unafanyaje kule, mbona umependeza mwenzangu, Sheikh Juma, mbona kitambi kimezidi, vipi huko, unafanya nini wewe? Eh? Anawapa hata kidogo kwamba mimi nafanya hivi nafanya, na wewe unakwenda unaiga, sio? Allahumma salli. Hilo ndo pekee tunaweza tukafanya, kila mmoja kwa mazingira yake. Hizi za kupeana, kunyang'anyana hazileti maendeleo. Maendeleo ni yale utakayoyapanga. Na pesa siku zote hazitoshi kama wanavyosema Waswahili, kwamba utakuja kupata nyingi ufanye jambo. Hapana, zile zile unazozipata fanya kitu kinachoitwa saving, kuweka akiba. Wanasema kwamba Wachina ndo watu duniani wanaweka akiba kuliko watu wengine wote. Yaani hatumii kila kitu, hata kama ana shida ana akiba anaiweka, anaweka akiba, anaweka akiba ili aweze kufanya jambo. Kwa hiyo jitahidi kwamba katika maisha yako weka akiba kila mara, hakikisha mwaka umekwisha una kiasi gani. Hakuna msaada wowote wa kiuchumi zaidi ya msaada wa mawazo. Na huo ndo msaada mkubwa, kwamba akili yako hii, mindset yake, namna ilivyowekwa, kwamba mimi siwezi kukua mpaka nipewe mtaji, mpaka nisaidiwe. Ukiweza kuondokana na hilo, ndio mwanzo wa kukua. Lakini ukikaa Sheikh Ramadhani, mashekhe hamtutizami bwana, mashekhe hamtutizami. Naomba nitoe experience moja, kwa sababu pametajwa jambo hapa likanifanya niseme. Mara nyingine sio kwamba watu wana uchumi hivyo, mara nyingine umaridadi unaficha umaskini, sio? Jana nilikutana na mtu namfahamu, ni dereva, lakini anaendesha gari kubwa kweli, alafu ana kitambi, amependeza. Kisha ananiambia, Shekhe, vipi wana nitizame? Nikamwambia hali yako tu hiyo inakusuta. Kwa sababu tukisimama pamoja hivi naonekana we mbosi. Sasa unaniomba vipi? Eh? Nataka kusema hivi, historia ya sisi tuliokuwa hapa, hasa baadhi, tulikuwa tunaishi katika hauza hali ngumu sana kuliko nyie. Ngumu zaidi. Ngumu zaidi, Sheikh. Ilikuwa gari ikija kutoka Arusha kwenda Moshi pickup, ina kimbuzi kimoja kimefungwa nyuma. Kila mmoja akitoka na kipapasa papasa pale nje kwamba mbuzi amekuja. Na ni kweli, waulize mashekhe. Mbuzi mmoja ambao leo hii Sheikh Juma anapanga foleni, watu wanawagaia mbuzi. Walikuja vijana sita kutoka Arusha, wengi walikuwa wa Kirangi, waliletwa na Sheikh Mahmudu, wakaja kusoma na sisi pale. Tulikuwa tunakaa karibu na mto. Siku moja walitoka na nguo zao, wanasema wapi unaenda kufua mtoni? Hawakurudi. Wote sita hawakurudi.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Muhammad Allahumma salli ala Muhammad alhamd. Burundi tulikuwa tuna shekhe anaitwa Hussein Hakizimana, tukawa siku hiyo tunakula usiku dengu, mnazijua zimechemshwa tu na maganda yake. Sasa anachukua na kijiko anarusha, zinarukaruka, anasema hadha taamu, hadha taamu, maskhara. Lakini watu walikuwa wakiishi. Nataka kusema kwamba hatukupitia mazingira hayo yanayoitwa kwamba labda yalitunyanyua. Hii neema ni ya juzi tu ya kwamba ABC na jengo hili na nini, watu walikuwa wanapangisha tu, sio? Na ile ilitufanya tukakua, kwa sababu katika sisi kuna walioendesha hais na wanafundisha. Nakumbuka Samahat Sheikh hapa tukishuka sisi Mrombo ile haina mtu, tunanunua ardhi, unaweka, unanunua hivi, unakata hivi, unakata kipande, unakwenda. Hali ilikuwa ngumu. Sheikh anafahamu haya. Mpaka leo hii sisi tukifika pale tunasema mji umekuwa hivi, ilikuwa mweupe. Hiyo ni miaka 20 na tu iliyopita. Kwa hivyo lazima utizame nje ya hapo. Wale mashekhe wa kukaa wakawa ni kibla, wataletewa. Mmoja katika mashekhe, simtaji jina, shekhe mkubwa, Anaambia mji huu si mji bwana. Namwambia vipi, kwa nini shekhe? Anasema ukiona mji unakaa miaka 15 hakuna hata anayekualika chakula nyumbani, si mji huu. Yaani hakuna anayekuita nyumbani, shekhe leo karibu chakula, hakuna. Huko ndiko tunapokwenda jamaa. Sasa lazima upambane nje ya kazi yako, fanya jambo. Asiyeweza kupambana hata akipewa mtaji lazima uliwe. Utakwisha tu. Na huo ni ukweli kwamba huwezi kupambana hata ukipewa mtaji utakwisha. Nafahamu mambo mengi yashawahi kutokea baina mashekhe. Shekhe ameahidi kitu kwa matarajio na yeye atashawishi watu wengine watoe. Subhanallah. Mimi huwa anamwambia Sheikh Salmani kwamba mimi kuahidi sitaki. Kwa sababu mtu anakubembeleza ukimwambia insha Allah umekosea. Na baadaye anakugeukia na kuambia Sheikh, kama ilikuwa haiwezekani usingeniambia. Lakini kila ukimwambia haiwezekani hakuachi. Mwambie basi inshallah basi. Hiyo inshallah ni mtihani, inakuwa deni. Lakini wewe ulipomwambia inshallah tutatizama hivi na hivi, na wewe lengo lako ni kwamba na wewe ushawishi jamaa, bwana walimu wetu wana tabu hii na hii na hii, tuwapatie kitu fulani. Lakini kwa wewe kuwaambia tu inshallah tutatizama, wao wanaamini kwamba tayari zipo, tunasubiri muda. Na haya tunayazungumza, wewe unayajua katika eneo lako lile, wale waumini wanavyokutizama, kwa sababu zikija mbuzi wewe unasimamia namna wanavyokutizama wewe. Na sisi hili ni tatizo kwa hakika. Mara nyingine mimi nasema kwamba hata mtu akifa hakuna haja ya kumtafutia sanda, acha watafute. Tunaharibika. Sio kama tumeelewana? Katika asili ya sisi Waswahili tunaitwa mambo ya sanda, mtu hanunuliwi, ni aibu wewe ukaombe sanda. Sanda ilikuwa familia wanashindana kwamba mimi nitatoa, mimi nitatoa, kila mmoja anaona fadhila ya kununua sanda ya ndugu. Leo hii akifa muumini, shekhe anapigwa, sasa sanda itakuwaje shekhe? Na karafuu maiti vipi? Ni kweli jamaa, sio? Shekhe aoshe maiti na amnunulie sanda na kila kitu afanye yeye. Hatutokuwa jamaa, hatuwezi kukua kabisa. Kuna mfano mimi nautoa mara nyingi, namalizia darasa kwa mfano huo. Tunazungumza mara nyingi na shekhe na pengine mmeshausikia kwangu kwamba mtoto ambaye yeye akirudi kutoka shule anabembelezwa kula chakula. Kula hiyo chakula umalize, nitakuchapa. Maliza hicho chakula. Na asubuhi anabebeshwa chakula. Akishaingia kwenye gari kwanza analala kabisa. Anaamshwa na wanaita anko kwamba tumefika shule. Alafu kuna mtoto mwingine yeye akichelewa mezani anakuta kimekwisha. Sio anabembelezwa kwamba maliza. Hapana, yani kila mmoja matonge ni ya haraka, hatafuni haraka nani vizuri. Akilipata tonge kidogo analimeza kwa sababu anawahi jingine ili mwenzake asimalizie. Jamani, tunajua maisha yetu ya vijijini na huko tulipotoka, sio? Hawa watoto ni tofauti. Tofauti kabisa. Huyu anayebembelezwa kila mara ni tofauti na yule ambaye akichelewa kimekwisha, na akirudi anaambiwa kula huko ulipotoka. Nani alikuambia ukacheze mpaka sasa hivi? Sasa huyu ambaye anabembelezwa chakula, akipewa kitumbua akatoka nacho nje, wenzake wakamnyang'anya, anarudi analia ndani, anasema nimenyang'anywa, apewe kingine. Ni kweli si kweli? Na yule ambaye hana, hawezi kudeka, akitoka nje wakajaribu kumnyang'anya kitumbua chake, wananyang'anyana. Hanyang'anywi, wananyang'anyana, sio? Mpaka kitapuputika pale, atachukua kipande na wengine kipande, atakula, hana pa kushtaki. Hili si jambo dogo, haya ndiyo maisha. Kila ukitaka wewe kila jambo ufanyiwe, huwezi kukua. Anayekuwa ni yule ambaye anaweza kupambana. Na kawaulizeni watu waliopitia katika hali ngumu, namna walivyokuwa katika maisha. Kwa hiyo tujilee vizuri, tusilelewe namna hiyo. Mahari ipo, lakini anayeoa nani? Yaani uoe wewe.
Alafu mahari nitoe mimi, ukizaa nitoe hela ya shule, alafu ukiugua nitoe hela ya kutibiwa. Ah, watoto wa nani sasa? Kila kitu natoa mimi. Sasa si bora niongeze mke? Naogopa nini kuongeza watoto? Kwa sababu hata nisipoongeza nitasomesha, nitalipa mahari, nitatibu. Kisha wanabaki kuwa watoto wa kwao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kusema haya kwa maana kwamba mashehe hapa nikitizama mimi naona kuna mashehe wana bodaboda na bajaji, kuna mashehe wanauza mbuzi, kuna mashehe wana maduka wanafanya biashara, kuna mashehe wana kilimo. Wapo hapa, hatusemi kwamba watu wote wako na, kuna wenye mashamba na wafahamu, sio? Kwa nini wewe peke yako ndio hauna? Sasa tusizungumzie wote, kwa nini wewe hauna biashara? Hatutaki kusimamishana hapa, mashehe wanafanya kazi, wewe kwa nini hufanyi? Ndio wewe tunakuzungumzia hapa. Unataka kupendeza tu saa zote nini na kushawishawishi tu watu kwa midomo, lakini hufanyi kazi. Kwa nini wewe? Kwa nini? Kwa hiyo mashehe, namalizia hapa kusema kwamba sio wote, kuna watu maalumu hapa ndio hawafanyi hivyo. Hao inatakiwa tuwakemee, tuwazomee kwa namna yoyote ile, mpaka kila wakija hapa wawe wana kitu wanakifanya, kwa sababu hapa nawaona watu zaidi ya 10 wana shughuli zao, zaidi ya 10 kwa haraka haraka tu, wengine hata sijui, lakini wanazo. Kwa nini ni wewe tu ndo hauna? Kwa hiyo mtatusumbua sana jamaa, badilikeni. Mwisho, mashehe zangu mlokuwa mbele, mimi nawapongezeni tena sana. Samahani shehe kwa kuchukua muda. Mnafanya kazi kubwa sana kukusanya hizi nyuso na zilizokuwa chini huku, na mimi nimefarijika sana kuwaona, na nadhani kule kukutana tu ndio jambo kubwa zaidi kuliko hata yale yanayozungumzwa. Namuomba Mwenyezi Mungu hali hii iendelee, iendelee katika furaha na huzuni, na katika huzuni zaidi kuliko katika furaha. Leo tukisikia kuna mwenzetu ameondoka, wale wote wanaweza kwenda kwenye mazishi yake waende, ijenge ile umoja wetu. Na tukifikia katika hadhara kama hizi, tuwe na orodha ya watu wetu waliotangulia, tuwataje, alafu tuwaombee dua. Kina Shekhe nani Ridha, Ali Ridha, walikuwa ni mchangiaji mzuri wa ABC Day. Aliondoka, tukakutana watu kadhaa, yarhamukallah, tukakutana Dar es Salaam katika mazishi, nilifurahi sana. Wengine walitoka huku, wengine mpaka Irani, tulikuwa pamoja katika mazishi yake. Kuna wengine walitangulia zamani hata hamwajui, lakini tuzungumze, ikiwezekana hata tutengeneze picha zao, tu tunaweka tu hapo kwamba hawa ni katika watu waliowahi kupita hapa. Ukiwaenzi ni kwamba unajienzi wewe, kwa sababu zamu yako si itakuja au haitokuja jamaa? Kwa hivyo tuanze kuwaenzi ili tutengeneze barabara ya sisi kuenziwa tukiondoka. Tuwakumbuke, sio wakiwa hai tu. Tuweke orodha ya picha zao, tuseme hawa, huyu alitoka mahali fulani katika wanafunzi wa kwanza. Wengi wengine tunawafahamu sisi ambao waliondoka, ili ijenge ule undugu zaidi. Nasallallahu alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.